Kushuka dimbani hapo kesho kukipiga mbele ya Tabora United. Kubwa zaidi ni pressure ambayo iko hivi sasa kwa upande wa Yanga mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kushinda na kukaa pale kileleni wakimshusha Young Africans. Hivyo Yanga anaenda katika huo mchezo akiwa na rekodi mbaya ya kupoteza mechi mbele ya Azam FC na kudondosha alama tatu muhimu katika huo mchezo, na hivyo wanazihitaji alama tatu muhimu mbele ya Tabora United. Kocha Miguel Gamondi amefunguka na kuweka wazi kwamba wamefanya kadri ya uwezo wao kurejea kwenye ubora wao. Wameshafanya tathmini ya kutosha kubaini ubora wa mpinzani wao. Kilichobaki ni kesho kufanyia kazi na dhamira yao ni kusalia kileleni mwa ligi ili kutimiza malengo yao ya msimu huu. Lakini pia kocha Gamondi akasema kwamba Yanga ndio timu kubwa Tanzania. Tunafahamu Tabora ni timu ndogo, lakini lazima tuwaheshimu licha ya kuwa tunawazidi ubora. Najua wanaweza kuja na kuzuia zaidi ili tusiwafunge kisha watushambulie kwa kushtukiza. Tumeshajiandaa kwa namna yoyote ile watakayokuja nayo, muhimu ni alama tatu. Wana kocha mpya ambaye kimbinu ukiwatazama ni kama wamebadilika. Wameshinda mechi mbili za mwisho zote wakiwa nyumbani. Msimu huu wamefunga magoli 9 lakini wameruhusu magoli 14. Nafikiri kocha wao mpya anacheza kwa tahadhari zaidi. Tumejiandaa vyema na ni matumaini yangu tutapata alama tatu muhimu. Huyu ni kocha Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans kuelekea mchezo dhidi ya Tabora, akiwa na matumaini makubwa ya kuondoka na alama tatu muhimu na anahitaji kurejea pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa kocha wa magolikipa Harfani Mbonde akizungumza kutoka Tabora United ameweka wazi na kusema kwamba approach yao ni tofauti na wamejiandaa, japo wametoka kwenye mchezo mgumu hivi karibuni, ila wako tayari na wanawaheshimu Yanga sasa sana, hivyo wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana. Mambo ndo yako hivyo kuelekea mchezo hapo kesho. Pressure imepanda mara baada ya Simba kukaa pale kileleni. Itakuwaje? Yanga watafanyaje mbele ya Tabora United? Dakika 90 zitaamua. Lakini kubwa zaidi, tuambie maoni yako, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.